Umeinuliwa juu. Yesu, Hosana, Hosana juu mbinguni, duniani iwe amani. Umeinuliwa juu,
Nataka nikwambie, hii ndio sababu Yesu alikuja duniani. Hii ndio sababu Yesu alikufa msalabani. Hakufa msalabani kwa mambo ya kawaida. Alikufa msalabani kwa ajili ya kila jambo unaloliona, maovu, mabaya na kila kitu unachokiona ambacho unafikiri shetani amefanikiwa kwenye familia yako. Yesu alikufa kwa ajili ya hicho, ili aweze kukurudisha wewe pamoja na familia ndani yake, na ndani yake akutengenezee mifumo ambayo mahali ambapo watu wanaojua historia ya ukoo na familia wanapozungumza kwamba kwenye familia hii hatachomoza mtu, hatatokea mtu, watashangaa kuona mahali ambapo unabii wa vizazi umetokea, mahali ambapo unabii wa vizazi umezungumzwa kwamba hatakuwepo mwanamke wala mwanaume ambaye kutoka katika kizazi hiki atachomoza na kuonekana, lakini watashangaa kuona mahali ambapo unabii umesimama kwenye ulimwengu wa roho kwamba yupo kijana wala binti ambaye atatokeza hapa. Watashangaa kuona kwamba kuna mbegu ilihifadhiwa, kwamba kuna mbegu ilitunzwa, kwamba kuna mbegu ilikuwa mafichoni, na inawezekana ndiyo wewe, kwa sababu Mungu asingekuleta kwenye semina hii akusikizishe haya kama ya kuhusu. Inawezekana ni wewe unayenisikia kwamba Bwana amekuficha ili aushangaze ulimwengu kwamba mahali hapa aweza tokea mtu. Ewe neno uliyetamkwa juu ya dada huyu na ukabeba roho ya kushambulia maisha yake, ninakufuta, ninatangua hilo neno, natangua hilo neno, natangua hayo maneno, natangua hizo alama, natangua hilo neno, natangua hizo alama, natangua hilo neno sasa, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu.
inuliwa juu. Yesu, Hosana, Hosana juu mbinguni, duniani iwe amani. Umeinuliwa juu. Hey.
Sasa unisikilize mtu wa Mungu, wale ambao tumeanza nao kwenye hiki kichwa cha semina, kufichwa na Bwana ili kufikia hatima njema ya maisha yako. Na nilikueleza ni Bwana ndiye anayekuficha, na tumeanza kuona namna Bwana anavyotuficha ili tufikie hatima njema ya maisha yetu. Tukasema ni njia gani tunapozungumza namna Bwana anavyotuficha ili tufikie hatima njema, maana yake tunazungumza habari ya njia, kwamba ni njia gani ambazo Mungu anazitumia anapotaka kutuficha. Na kwa nini Mungu akufiche? Kwa nini Mungu akufiche? Anakuficha kwa sababu kwanza wewe ni wake, lakini pili kuna investment kubwa amewekeza huko ndani. Na hiyo investment, huo uwekezaji, hivyo vitu ambavyo Mungu aliviweka kwenye maisha yako, visipoonekana hata yeye aliyeviweka hawezi kujulikana. Vikionekana duniani, lazima watu watatafuta kujua hivi vitu asili yake sio duniani. Nani aliyeviweka nyuma ya hivyo vitu, watajua yuko Mungu aliye hai. Na ndio maana lazima akufiche, na lazima aifiche familia. Na nikakwambia wakati mwingine unakutana na vita kubwa mpaka unajiuliza, mbona wenzangu wote wameokoka kama mimi, lakini haya ninayokutana nayo wao hawakutani nayo? Mbona historia yangu na wao ni tofauti? Kuna mambo kwangu ni mazito sana kuliko habari za kwao. Kwa nini inakuwa hivi? Inakuwa hivyo kwa sababu ile vita adui anajua, anakiona kilichoko kwako ambacho wewe hukioni.
Na kama sio kwako tu, aliona kilichoko kwenye hiyo familia, na ndio maana akaweka maagano magumu mno kwenye hiyo familia, akaweka mifumo migumu ya giza, akaliruhusu vifungo vigumu ambavyo unashangaa kwenye ukoo wenu, hata unapovitazama namna hii unajiuliza mara mbili mbili, kwa nini shetani alifanya hivi? Mbona kwenye koo nyingine ni sawa, nazo zina matatizo, mbona hajafanya hivi? Kwa nini kwenye ukoo wetu tu? Shetani anajua kilichoko kwenye huo ukoo, anajua kuna mtu atatokea kwenye huo ukoo, anajua kuna kizazi kinaweza kuibuka kwenye huo ukoo. Sasa ili akidhibiti mapema, lazima aweke mifumo ambayo asiwepo mtu atakayenyanyuka. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo nikakwambia kama Bwana hajakuficha, hajayaficha maisha yako, maana yake kwa lugha nyingine shetani ameyaficha. Na ndio maana unasikia mtu anakwambia ninaishi ni kama vile siko hai kabisa. Sema mwalimu, mimi nipo duniani ni kama nipo nipo tu, kwa sababu kila ninachokitaka mimi siwezi kukipata. Utakipateje ikiwa kimefichwa na adui? Ndio maana lazima ukubali kuja upande wa Kristo, alafu Kristo akufiche, na akisha kuficha yeye uwe na uhakika. Na uzuri wa Kristo anapoingia kwenye maisha yako, anapokuokoa, si tu kwamba anakufanya ujulikane mbinguni, lakini anafufua na kukomboa kila kilichofichwa kwenye maisha yako ili kiweze kurudi kwa Mungu aliye hai. Haleluya. Ndio maana mahali pengine ukisoma Biblia yako hasemi nimekuja kutafuta aliyepotea, anasema nimekuja kutafuta kilichopotea. Sasa unisikilize. Kwa hiyo jana nikakwambia njia moja Mungu anatumia ni watu. Mungu anatumiaga watu anapotaka akufiche, ayafiche maisha yako. Mungu anatumiaga watu. Na wale ambao ni mara yenu ya kwanza kusikia au kuja kwenye semina hii, tulipokuwa tunazungumza maisha, nilikwambia maisha ni tofauti na uhai. Unaweza ukawa na uhai lakini huna maisha. Na nikakueleza maisha ni jumla uhai na jumla ya vitu vyote ambavyo ulitakiwa kuwa navyo. Hasa wewe kama mtu wa Mungu, kuna jumla ya vitu vyote ambavyo ulitakiwa kuwa navyo, iko jumla yake. Yaani iko package ambayo Mungu aliiweka kabla hujazaliwa, alishaiweka. Mungu hakuruhusu uzaliwe au uokoke ndipo aanze kukutengenezea maisha. Alishayaweka tayari. Iwe unajua au hujui, lakini Mungu alishayaweka. Iwe unafahamu au haufahamu, lakini Mungu alishafanya nini? Alishayaweka. Sasa unisikilize, Mungu anatumiaga watu, na nilikupa mifano kadhaa jana. Nikakupa mfano wa Yoash ambaye ndugu zake wote waliuawa na bibi yao anayeitwa Athari, na nikakuonyesha namna ambavyo shangazi mtu alimtunza mtoto wa kaka yake bila kuogopa gharama ya kile kitakachomkuta, kwa sababu kama yule mama ambaye ndiye malkia na aliyepewa kutawala baada ya kuwa mtoto wake amekufa, angejua kama kuna binti au kuna mwanamke ameficha kizazi, uzao wa kifalme mahali, huyo mwanamke asingebaki salama. Lakini akamficha Yoash. Na tukaona kwa nini yule mama alikuwa anatafuta kuua. Hakuua maskari, hakuua wanajeshi, hakuua watumishi, lakini akawa anaua wana uzao wa ufalme. Kwa nini? Kwa sababu anajua kama akibaki hata mtoto mmoja wa kiume ambaye ni mwana wa mfalme, lazima atakaa kwenye kiti. Sasa kwa kuwa mwanangu wa kumzaa amekufa, ameuawa, hayupo kwenye kiti, na yule mwanangu ndiye aliyekuwa ananisikiliza. Nilipokuwa nikizungumza naye alikuwa akinisikiliza. Kila jambo nililokuwa nikisema alikuwa anafuata kama nilivyosema. Sasa amekufa, nitamwekaje? Atakaaje mwingine asiyenisikiliza? Kwa hiyo akaamua kuanza kuua. Kuua nini?
Kizazi cha ufalme akiue. Hasa wakati anachinja chinja, Mungu akaamua kumtunza mtoto mdogo kabisa anaitwa Yoashi. Amen, amen. Anaitwa Yoashi. Na alimtunzaje? Alimuinua shangazi mtu. Akamuinua shangazi mtu. Yule shangazi mtu akamchukua akaenda kumficha chumbani kwake, na akaweka na mfanyakazi chumbani ili mama yake asije akamuona akamuua. Unasema oh, unajua, yani mimi nashangaa sana kwenye ukoo wetu watoto wa kiume tu ndio wanaishi, watoto wa kike wakizaliwa lazima wafe. Shetani anajua kwamba katika uzao wa watoto wa kike kwenye ukoo kuna mtoto wa kike atakuja ambaye ndani yake amebeba mbegu ya kuukomboa ukoo. Hasa kama nitaacha watoto wa kike waishi, lazima kuna jambo la kimapinduzi litakuja kutokea kwenye hii familia. Kwa hiyo anachofanya, hachinji wote, anaacha watoto wa kiume kwa sababu hawana madhara. Anachinja kila anayezaliwa aitwaye mtoto wa kike ili kuhakikisha kwamba hakuna mtoto wa kike atakuwa hai. Ghafla unashangaa, unasema mbona watoto wa kike tu, watoto wa kike tu? Au saa nyingine unasema mbona watoto wa kike tu kwenye familia ndio ambao wanaonekana kama vile hawana akili, hawakisoma havieleweki, wakifanya hivi havieleweki, lakini watoto wa kiume wako vizuri. Na saa nyingine unashangaa na wewe umeokoka, kwenye huo ukoo ni mtoto wa kike, mambo yako hayaendi, lakini watoto wa kiume yanaenda. Unajiuliza, mimi ni uzao gani? Sikiliza, wewe ni uzao ule ule, isipokuwa shetani anajua katika uzao huo kuna mtu akitokea mwenye jinsia ya kike, atakaposimama huo ukoo hautabaki hivyo. Ndio maana anapigana vita na watoto waitwao watoto wa kike. Ukishajua namna hiyo usiogope, wewe simama upande wa Mungu aliye hai, kwa sababu atainua watu ambao watahakikisha walali usiku na mchana ili kulinda mbegu hiyo isije ikaangamia. Unanielewa ninachosema? Bwana Yesu asifiwe. Sio tu kwenye ukoo, mpaka kwenye kabila, mpaka kila mahali. Na ndio maana nilikupa mfano hapa, na nikakupa na mfano mwingine, nikumalizie. Nikakupa na mfano mwingine wa Musa. Unakumbuka tulisoma habari za Kutoka 2 mstari wa kwanza mpaka wa 10, kama unakumbuka. Nilikutajia kifungu hicho, mstari wa kwanza mpaka wa 10. Wakati Musa amezaliwa ni wakati yalikuwa ni majira magumu sana. Sheria imepita, watoto wa kiume wote lazima wafe, wachinjwe. Sasa unaweza ukaniambia, mwalimu, sasa Musa yeye aliishije? Mungu aliamua kumtunza, kumficha. Haleluya. Bwana anapoficha maisha yako, anapokuficha, haijalishi ni majira gani yameamuliwa kwenye ulimwengu wa roho duniani, lakini Bwana akikuficha, majira na sheria zote zilizowekwa kwenye ulimwengu wa roho hazitakuwa na uwezo wa kukuangamiza. Na ndio maana unaona Roho Mtakatifu anatupa msisitizo juu ya kufichwa na Bwana, kwa sababu kuna majira ambayo yako sasa na mengine yalishatokea na mengine yanakuja mbele ya safari. Majira na nyakati ambazo kwenye ulimwengu wa roho zimeamuliwa kwamba aina ya watu fulani, maisha yao, hali yao, familia zao na chochote wanachofanya hakitakuwa kwenye mtiririko fulani, hakitakuwa sawa, hakitakaa sawa. Kadri siku zinaenda mbele, ni kama kule mbele kunakuwa kwembamba namna hii. Unashangaa vitu ambavyo ulikuwa haushindwi leo unashindwa. Unashangaa vitu ambavyo ulikuwa unaviweza leo ni ngumu sana kuviweza. Kwa nini? Kwa sababu kuna mazingira huko mbele yanaenda namna hii, yanaenda kuwa membamba sana, kiasi kwamba hata wale waliokuwa na ujasiri wa kusema Yesu ni Bwana hawawezi kusimama tena kifua mbele kusema Yesu ni Bwana. Kwa akitaka kusema Yesu ni Bwana, watu wanamnyoshea vidole, wanasema tuonyeshe Yesu uliye naye. Yesu aina gani wewe uliye naye ambaye anakuacha uwe namna Ambaye kwa anajikuta ule ujasiri umeyeyuka ndani yake kiasi kwamba hawezi kusimama mbele ya watu akasema Yesu ni Bwana. Kwa nini? Kwa sababu mazingira na aina ya vitu vinavyotokea ambavyo saa nyingine hata vyanzo vyake havijulikani vimefika mahali pa kusofisha ile mbegu iliyoko ndani yake, wala haiwezi kufanya chochote kwenye maisha yake. Nisikilize, kisha ona mazingira ya namna hiyo. Hii ndiyo sababu Roho wa Bwana anataka kuonyeshe kwamba katikati ya mazingira ambayo watu watategemea usiwe na ujasiri, watakuta wewe ni jasiri kuliko jana, kwa sababu umeshagundua kwamba Bwana amekuficha. Hayo mazingira yatainuka na mengine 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 na mengine, lakini katikati ya mazingira yanayoinuka bado utaendelea kusimama kwa ujasiri. Kwa nini? Kwa sababu umefichwa na Mungu aliye hai.
Unanielewa ninachosema? Usipojua hii, ndio maana unisikilize kwa makini. Roho wa Mungu hatupi kujifunza tu bila sababu. Kuna sababu. Haleluya. Nasema tena, kuna nini? Unaona habari za Musa, majira yake yaliruhusu kuuawa, lakini hakufa. Mungu alimuinua mama yake akamtunza miezi 3, akamficha ndani. Alipogundua hawezi kumficha tena, akamtengenezea safina. Ukisoma Mwanzo utagundua waliotengeneza safina ni wawili tu, Nuhu na mama yake Musa. Hakuna chuo cha VETA wakati ule, lakini waliweza kutengeneza safina. Na ukisoma Biblia nyingine zinasema kikapu. Nikakwambia katengeneze kikapu alafu muweke mtoto kwenye maji uone. Unanielewa ninachosema? Kwa hiyo unaweza ukajiuliza sasa walipateje hiyo teknolojia? Hakuna VETA, hakuna nini. Wale wamewekwa kuwaficha, wameinuliwa na Bwana kumficha Musa. Kwa hiyo ndani yao kuna mafunuo ambayo wasingeweza kuyapata, hayako kokote pale. Jina la Yesu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijui unanielewa mtu wa Mungu. Kwa hiyo utaona aliinuliwa mama yake akamficha. Na nikakwambia jana, kuna watu utaona wakiokoka, wengine ni wamama. Usije ukafikiri kila mtu ameokoka tu ili aende mbinguni. Ameokoka sawa, aende mbinguni siku moja, lakini ameokoka kwa ajili ya kuja kuficha. Huyo mama unakuta mwingine ameokoka na amepewa mzigo mzito mpaka analia machozi. Anashangaa wamama wengine, pamoja na kwamba watoto wao hawajakaa vizuri, mbona wenyewe hawalii wala hawahangaiki, lakini yeye ni mtu wa kulia. Sikiliza, usifikiri ana mzigo huu amepata tu bure. Mungu amemuokoa yawe maficho ya familia ya uzao wa huyo mama. Ndani ya huo uzao kuna mtu anatafutwa, hata kama anavutwa bangi leo, hata kama yuko mahali anapola mali za watu, lakini Mungu anajua yule anayepola mali za watu anatafutwa arejeshwe, na akirejeshwa atafichwa wapi? Lazima muokoe mama yake, amweke kama maficho ya hicho kizazi. Kwa hiyo akafichwa Musa, na utaona baada ya kuwa amekutwa mtoni, Mungu akabadilisha maficho, akaenda kufichwa ikulu. Watu waliotangaza kuua wakamficha. Wengine hapa mmezaliwa, ukisimuliwa habari za mama yako au bibi yako aliyekulea, mpaka unasema sasa mimi niliishije? Unaambiwa alikuwa ndio wale wanarukaga ghafla, yani wachawi wa viwango, afu ndio kakulea wewe. Sasa kwa nini uko mzima? Na anakusimulia kabisa. Unasikia wanakupa na simulizi. Unajua siku moja alienda kwenye kikao kabla hajafa, alitusimulia kwamba kwenye kile kikao wakapendekeza wakutoe wewe. Akasema hapana jamani, msimtoe huyu mjukuu wangu, mwacheni kwanza. Kumbe ulishawekewa hadi kikao cha kutolewa. Alafu bibi yako huyo huyo unasema bibi mchawi sana, akalinda. Ye mwenyewe alishakubali sheria za kichawi, lakini bado alihusika kwenye kukulinda. Sio kazi rahisi. Maana yake Mungu alitumia kichaka kile kile cha maadui walioweka sheria ili wewe uweze kulindwa hapo hapo. Huyu Mungu ni wa ajabu sana. Jina la Yesu libarikiwe.
Unanielewa mtu wa Mungu? Ndio maana Musa alitunzwa, alihifadhiwa pale pale ikulu, ambapo mfalme yule yule amesema wachinjwe watoto wa kiume. Lakini Musa akalelewa pale pale. Oh, huyu Mungu ni wa ajabu. Unaona Bwana akiamua kukuficha. Ndio maana usijaribu kufikiri fikiri ukasema unajua Bwana atanificha, Bwana atanificha. Unaanza kupiga kwenye mawazo yako kwamba unajua Bwana ili anifiche atainua waombaji watakuwa wanakuja kuniambia kwamba unajua tumeona Mungu akisema hivi. Nakwambia Mungu anaweza akainua mtu ambaye hata umjui. Anaweza akainuliwa mpaka Nigeria, anaweza akainuliwa mpaka South Africa, lakini ameinuliwa kuhakikisha kuna mtu anafichwa yuko Tanzania, anafichwa. Na saa nyingine hata mtakuja kuonana, mtakuja kwenda kusimuliana mbinguni. Akikuona hivi anasema kumbe ndio wewe ambaye Bwana aliniambia nisiwe nakula chakula mchana kwa ajili yako. Naona shangaa, unasema lini? Naona anambia kuna wakati hivi, na unasema ila kweli eti wacha Bwana Mungu huyu ni wa ajabu sana. Ukishajua mambo ya namna hii hautababaika. Utasimama kwa Mungu, haijalishi hali ni ngumu kiasi gani. Kwa nini watu wanakata tamaa? Wanataka waone watu wanaowazunguka wakiwatia moyo. Kuna saa wote wanaokuzunguka watazungumza vibaya kuhusu wewe. Iko saa hiyo. Kuna saa wote wanaokuzunguka watakuona kama kinyaa vile, mpaka unabaki unashangaa, sasa wananionaje hivi? Nimekufanya kosa gani? Unatafuta kosa ulioni, lakini ndio ni majira yametokea. Sasa ukishajua maficho ya Bwana, yani watashangaa wakikuona kinyaa, wewe ndio kwanza unatabasamu, ndio kwanza unawafurahia. Wanajiuliza huyu mtu wa namna gani? Kwa sababu unaelewa kwamba pamoja na kukuona wanavyokuona, hakuna chochote kibaya kitakachofanikiwa kwako, kwa sababu yako maficho ya Bwana. Bwana, kuna watu wamewainua, wengine utawajua na wengine hautawajua kabisa. Ile kwamba kuna watu unawajua ambao Bwana amewainua, hawatausubutu kabisa kufanya chochote kibaya kwako. Wameinuliwa kwa ajili ya kukulinda na kwa ajili ya kukutunza na kwa ajili ya kukuficha, kuhakikisha wanaficha hatua zako, kuhakikisha wanaficha kila mahali. Hasa nyingine unajiona wewe ni dhaifu kabisa, lakini Mungu ameinua watu ambao wanakuficha, wanakuficha. Wakati kila mtu anaongea mabaya kuhusu wewe, wao wakifika wanasema tiwa moyo kwa Bwana, endelea mbele. Kwa nini? Wameinuliwa kukuficha, wameinuliwa kukuficha. Saa nyingine unasema hivi hawaoni hata mabaya niliyo nayo. Sio kwamba hawaoni, lakini Mungu ameweka moyo ndani yao wa kuhakikisha wanakuficha mpaka unafika kwenye hatima ambayo Mungu alikusudia uwe nao. Haijalishi wanaona mangapi, lakini wataendelea kuficha. Na watu wa namna hii hawawi wa kawaida, ni wale waliokuwa asaidi na Mungu mwenyewe. Mungu anawapa hiyo kazi, wala sio kazi ya mwanadamu. Ni Mungu anawapa hiyo kazi, na juu yao anaachilia mafuta. Watatembea na wewe bila kuchoka, watakuombea bila kukata tamaa. Mahali mtu mwingine anaweza choka, wao hawawezi choka. Mahali mtu mwingine anaweza kata tamaa, wao hawatakata tamaa. Kwa nini? Kwa sababu Bwana amewaweka ili wakufiche. Haleluya. Unanielewa ninachosema? Ukishajua namna hii, utajifunza kusimama upande wa Mungu, haijalishi mambo ni magumu kiasi gani. Kwa sababu ukishatoka ndani ya Mungu, si unakumbuka siku ya kwanza tulipojifunza, ukitoka ndani ya Mungu maana yake unaikataa na mifumo yake yote, unaikataa. Unakumbuka Paulo anasema ndani yake tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu. Kwa hiyo ukitoka ndani yake, yale maisha na ile mifumo ambayo Mungu ameitengeneza ya kiulinzi, ya kukuficha, ya kukaa na wewe, inaondoka ndani yako. Jina la Yesu libarikiwe. Inaondoka ndani yako. Ile mifumo na yale mazingira yanaondoka wapi? Yanaondoka ndani yako. Ndio maana nakusisitiza ujue ile. Macho yako yakifunguka namna hii, unasema mwalimu, kwa nini unaongea hivi? Kuna watu hapa wana maneno mengi sana ambayo wamepigwa nayo kama silaha kwenye mioyo yao.
Kuna watu unaweza ukaona hivi tumekaa kwenye semina na mwingine anasikia kwa njia ya redio akiwa mchana hivi anacheka, lakini anaporudi nyumbani amekaa kwenye utulivu, kuna mambo mengi mabaya aliyofanyiwa yanakuwa yanarudi kwenye akili yake, na anawaona wale watu wamejaa uchungu na mateso moyoni. Analia, ukimuuliza unaumwa, haumwi. Unafanya ni maumivu ya maneno aliyotungiwa na kunenewa na kufanyiwa. Na wengine ni maumivu ya namna ambavyo shetani amepata mlango wa kuhakikisha anashambulia maisha yao, hayana amani, hayana furaha. Kwa hiyo akikaa namna hii, akitizama familia anaishia kulia, akitizama mke wake au mume wake anaishia kulia, akitazama watoto wake anaishia kulia, akitazama hali ya uchumi anaishia kulia, akitazama mbele namna ambavyo unakuta kijana amesoma, ana elimu nzuri, lakini akitazama mbele yake anaona giza tu, anaishia kulia. Hakuna kinachonyoka, haoni mpenyo, haoni mlango, haoni mtu wa kumwendea akamwambia. Kwa hiyo anaishia kulia ndani. Kwa nini? Shetani amefika mahali amewahi, ametengeneza mifumo ya kuhakikisha kuna watu wanawazuia, hawachomozi, hawaonekani duniani, yani wamezimwa mahali ambapo hakuna wa kuwasemea, hakuna wa kuwananili. Nataka nikwambie, hii ndio sababu Yesu alikuja duniani. Hii ndio sababu Yesu alikufa msalabani. Hakufa msalabani kwa mambo ya kawaida, alikufa msalabani kwa ajili ya kila jambo unaloliona, maovu, mabaya na kila kitu unachokiona ambacho unafikiri shetani amefanikiwa kwenye familia yako. Yesu alikufa kwa ajili ya hicho, ili aweze kukurudisha wewe pamoja na familia ndani yake, na ndani yake akutengenezee mifumo ambayo mahali ambapo watu wanaojua historia ya ukoo na familia wanapozungumza kwamba kwenye familia hii hatachomoza mtu, hatatokea mtu, watashangaa kuona mahali ambapo unabii wa vizazi umetokea, mahali ambapo unabii wa vizazi umezungumzwa kwamba hata kuwepo mwanamke wala mwanaume ambaye kutoka katika kizazi hiki atachomoza na kuonekana, lakini watashangaa kuona mahali ambapo unabii umesimama kwenye ulimwengu wa roho kwamba yupo kijana wala binti ambaye atatokeza hapa. Watashangaa kuona kwamba kuna mbegu ilihifadhiwa, kwamba kuna mbegu ilitunzwa, kwamba kuna mbegu ilikuwa mafichoni, na inawezekana ndiyo wewe, kwa sababu Mungu asingekuleta kwenye semina hii akusikizishe haya kama ya kuhusu. Inawezekana ni wewe unayenisikia kwamba Bwana amekuficha ili aushangaze ulimwengu kwamba mahali hapa aweza tokea mtu. Haleluya!
Unanielewa ninachosema? Naomba tusogee mbele kidogo. Mungu anainuaga watu. Na ndio maana unapojisikia umeinuliwa, unajisikia mzigo kwa ajili ya mtu mwingine, usifikiri ni wewe tu unajisikia. Wakati unasikia mzigo kwa ajili ya mtu mwingine, Mungu atainua watu wengine wasikie mzigo kwa ajili yako. Ndio maana ukijifunza hili somo, hata ukikuta mtu anamnenea vibaya, usimnenee vibaya, kwa sababu utakuwa unamsaidia shetani kutenda kazi. Ukikuta mtu anamsengenya kwa mabaya, usimsengenye vibaya kabisa. Usimsengenye vibaya, usimsengenye vibaya. Na ukiona huo mzigo ndani yako, usichoke kuwajibika, kwa sababu Mungu ni Mungu wa ajabu sana. Kwa kiwango kile kile unajitoa kuwa maficho ya watu wengine, kuwa faraja ya watu wengine. Nakwambia ukweli, Mungu atainua watu wengine wawe maficho yako, kwa sababu Mungu anajua akikuacha bila kukuficha utapigwa wewe, utaangamizwa. Alafu na yule aliyekuwa anafichwa kwako atakuwa hana maficho. Kinachotokea ni nini? Atapoteza mbegu. Kwa kuna aina ya watu ambao Mungu atawapa hivyo. Unaweza ukaja ukakuta hawasimami hata madhabahuni kama hivi,
Na wengine wanaweza wakawa wanasimama madhabahuni kama hivi, lakini wanakuwa maficho. Na wengine hawasimami madhabahuni, wala sio watu wanakaa kwenye vyumba vya maombi, lakini ni maficho, maficho. Na ndio maana usijaribu kuiga tabia za mtu yoyote, hata kama ananena kwa lugha. Kikuta anawasema watu vibaya, kila akisimama yeye ni kusema watu vibaya, kila akikaa hivi ni kuongelea familia za watu vibaya. Ni kweli kabisa yale mabaya yanaonekana kwenye hizo familia, lakini hujapewa kuongelea vibaya. Haukupewa hicho kinywa kwa ajili ya kuruhusu mabaya kwa watu wengine. Umepewa hicho kinywa ili kubariki, ili kubariki. Waongelee watu vizuri. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaposikia mzigo, unajua najibu swali la mtu hapa, anasema mwalimu, sasa mimi nasikia mzigo kwa ajili ya watu wengine, hasa inakuwaje na juu ya hatima yangu mimi, na mimi itakuwaje? Sikiliza, Mungu ni Mungu mwenye hekima ya ajabu na akili zake hazichunguziki. Hawezi kukupa jukumu kwa ajili ya watu wengine, asiwape watu wengine jukumu kwa ajili ya watu kwa ajili yako. Haiwezekani. Na ndio maana unaposikia kuwajibika ipasavyo kwa ajili ya mtu mwingine, usiangalie wengine wanawajibikaje kwake. Wajibika wewe, kwa sababu ni Mungu amekuweka, na haufanyi kwa ajili ya huyo mtu, unafanya kwa ajili ya Mungu aliye hai. Na Mungu atakapoona unavyofanya, na yeye atawajibika kuhakikisha anainua wengine kwa ajili yako, kwa ajili yako. Haleluya, haleluya. Hata kama mtu ana madhaifu kiasi gani, kama Mungu amekupa kuwajibika kwa ajili yake, wajibika tena kwa uaminifu sana, kwa sababu na wewe unayo, ila yametofautiana. Wewe una jicho la kuona la ya wengine, lakini na wengine wana jicho la kuona ya kwako na kubeba. Mungu naye anainua wengine ambao watawajibika na kubeba bila kujali wanaona nini, lakini watawajibika na kubeba bila kujali wanasikia nini, bila kujali wanathibitishaje kwa macho ya nyama, lakini watawajibika na kubeba, kwa sababu wanachobeba sio kile kinachoonekana katika mwili, ni kile ambacho Mungu amekificha ndani yako. Hicho ndicho ambacho Mungu anaweka mzigo ndani yao, pamoja na kuona uchafu uliozunguka kwenye mwili wako. Wanasema no, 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 no. Kwa nini Bwana anatupa mzigo kiasi hiki? Maana yake huu uchafu kuna kitu kinatafutwa ndani ya huyu mtu. Kwa hiyo lazima tuhakikishe, pamoja na haya tunayosikia, pamoja na haya wanayonena, pamoja na haya wanaozungumza, lakini mimi nimepewa wajibu wa kuhakikisha kilichoko ndani ya huyu mama hakipotei, hakifi, hakiangamizi, na kwa wajibu huo nitaendelea mbele mpaka Bwana atakapofanya kwa wakati wake, kwamba kile alichokuwa amekiweka kwa binti huyu, kwa kijana huyu, hakijapotea, bado kiko imara, bado kimehifadhiwa. Unapokuwa mwaminifu namna hiyo, Bwana naye anainua wengine kuhakikisha wanalinda ndani yako kwamba no, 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 huyu tumepewa mzigo kwa ajili yake. Kumbe Mungu ameona uaminifu wako. Ndio maana najibu swali lako, usije ukasema mimi nawajibika kwa wengine, Mungu atawajibikaje kwangu? Mungu ni Mungu wa hekima. Haleluya. Nipungie mkono kama unanielewa. Jina la Yesu libarikiwe. Unisikilize tunapoenda kumalizia. Nilikupa mfano wa Yesu, nakumbuka? Angalia, neno la Mungu linasema kwenye kitabu cha Mathayo 2:13 hadi 15. Mtoto akasema, ondoka umchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri, ukae huko hata nikwambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize. Akaondoka akamchukua mtoto na mama yake usiku, akaenda zake Misri. Akakaa huko hata alipokufa Herode, ili litimie neno lililonenwa Bwana kwa ujumbe na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, kutoka Misri nalimuita mwanangu. Ndipo Herode, mstari wa 16, tuishie hapo. Ndipo Herode alipoona Ya kuwa amedhihakiwa na wale mamajusi, alighadhabika sana, akatuma watu akawaua watoto wote wanaume waliokuwako huko Bethlehem na viungani mwake mote, tangu wenye miaka 2 na waliopungua kwa muda ule aliouhakikisha kwa wale mamajusi. Haleluya. Habari tunazosoma ni habari za Yesu. Yesu. Sasa unisikilize. Jina linatangulia, hajatungwa hata mimba bado. Na mimba yake ikatungwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Alipozaliwa, siku ile anazaliwa, ishara zikaonekana katika anga, ikaonekana nyota. Wale wataalamu, kwa lugha ya kisasa tungesema wanajimu, waliokuwa wanajua mambo ya nyota, wale wenye akili, na kwa kipindi kile wanaofuatilia Agano la Kale, hakuna watu walikuwa na hekima ya mambo mbalimbali kama wana wa mashariki. Wakaona, walipotazama wakaiona nyota. Alafu walipoiona nyota, hao watu wanaitwa mamajusi. Ile nyota wakaiona na tafsiri yake kwamba tumeona nyota nyingi, tumeona watoto wengi wakizaliwa, lakini huyu aliyezaliwa tumeona amebeba nembo ya kifalme. Wanaiona nembo ya kifalme kwa huyu aliyezaliwa, na hawajui amezaliwa wapi, lakini ile nembo inawaonyesha uelekeo kwamba kuna mahali amezaliwa, na huyu aliyezaliwa sio wa kawaida, amezaliwa na nembo ya kifalme, na huu ufalme sio wa kawaida. Ungekuwa wa kawaida wala tusingehangaika kufuata, lakini tunaona nembo ya kifalme ambayo haifanani na nembo nyingine za kifalme. Hii inaonyesha mfalme anayezaliwa sio sawa na wafalme tuliowashuhudia duniani. Na ndio maana kafuatilia Biblia yako uone kama kuna mahali kuna mfalme alizaliwa waliwahi kwenda. Hawakuwahi kwenda. Lakini walipoiona ile nembo wakasema, no, tunajua wako wafalme duniani, lakini hii nembo inatuonyesha kwamba mfalme aliyezaliwa ni mwenye ufalme usiofanana na falme zozote duniani. Wakaiona ni mtoto na wakaanza safari ya kwenda. Wanaenda. Wewe unafikiri unapozaa mtoto watu wanakuja kuona wanasema, mtoto wako sio wa kawaida jamani, huyu mtoto ni kama mchungaji. Unafikiri wale wanaoongea na wale wanaosikia ukafikiri wote wana nia njema. Wanaoongea wanaweza kuwa na nia njema, wanaosikia tasikia po sasa. Kisikia neno po sasa jue kuna mambo. Kwa hiyo wakaenda, ile nyota inaongoza, na unajua kwa akili zao wanajua hakuna mfalme atazaliwa, lazima azaliwe ndani ya jumba la nini? La kifalme. Kwa hiyo wakaongozwa mpaka kwenye jumba la kifalme. Mfalme, tumekuja. Mmekuja kutafuta nini? Tumekuja, kuna mtoto amezaliwa hapa nyumbani kwako. Mtoto? Si tumeona nyota ya kifalme na ule ufalme sio wa kawaida, ndio maana tumetoka mashariki ya mbali kuja kumuona. Herode anatazama, hakuna hata mke wake aliye mjamzito. Sasa anazaliwaje huyu mtu wakati hakuna mke wangu mjamzito hapo? Anasema kwa hiyo anasema humu ndani hakuna aliyezaliwa. Sasa amezaliwa wapi? Anasema sisi tunaona nyota ndio imetuongoza mpaka ukasema hakuna. Amezaliwa na huu ufalme. Wakaanza kumuelezea, yani ile nyota tulivyoiona, ule ufalme haujawahi kuwepo duniani. Ni ufalme wa ajabu. Ufalme wa ajabu. Ndipo anawakusanya wazee, jamani niambieni, tafuteni kwenye kumbukumbu za kifalme, kumbukumbu za maandishi, tuone Kama yuko mfalme wa namna hiyo, wakaitwa watu wazee, wakatafutwa, wakaitwa na wengine, jamani tafuteni. Wanaangalia dokumenti, wanaangalia dokumenti zote. Walipotafuta na kuangalia, ndipo wanagundua kuna unabii ulitolewa Bethlehemu. Bethlehemu, wewe si mdogo, kwa kuwa kwako atatokea mfalme. Asema yeye aliandikwa. Hii wakaja kwa mfalme. Ndivyo ilivyo. Kuna unabii ulitokea hapa kwamba kuna mfalme atazaliwa. Hasa mbona huyu hajazaliwa? Oh, basi ilitajwa Bethlehemu, sio hapa tulipo. Bethlehemu. Wanatoka nje, wanaona nyota imesimama inawasubiri iwaonyeshe kwamba mfalme sio hapo, hiyo ni long place. Kuna watu unawaona kwa nje unasema hawa ndio waliobeba mambo makubwa ya Mungu. Nataka nikwambie long place. Kuna watu ambao hata huwaoni leo lakini wamebeba mambo ndani yao. Jesus, hallelujah. Kwa hiyo walienda wakajua ni hapa, kumbe sio, ni mahali pengine. Na mfalme Herode ilimshtua, akasema basi nendeni mkimsujudia mniletee taarifa ni wapi amezaliwa na mimi nije nikamsujudia. Wakati anaongea lile neno bado kuna wazo halijamuingia. Sasa subiri, wakati wameondoka wamemwacha nje, moyoni kuna uma taratibu. Sasa hii hali nao ni uma, ni hali gani? Ina maana huyo mfalme anakuja kunipindua, bado niko hai. Sasa ya maisha niliyozoea, naletewa vitu hapa, nimekaa natoa oda, mwingine anakuja wakati bado sijafa. Hii sio sawa. Mamajusi hawana hili wala lile, wamesujudia, wamemaliza, wanapanga kesho waondoke. Mungu akasema hakuna kurudi njia mliokujia. Usizoee kwenda kumuona mtu unarudi njia ulioendea. Mtu akikwambia ukimsalimia anaendeleaje hospitali, uje uniambie na mimi nikamuone. Sio kila mtu akwenda kumwambia nimemkuta amelazwa hivi. Kuna wakati Mungu atakwambia usirudi njia uliyopita. Jina la Yesu libarikiwe. Hivi mnaona Mungu anavyofichaga watu wake. Akawatumia mamajusi wakaficha ile habari. Au ni watu wa kwanza. Wa pili, Herode alipogundua kwamba oho, wamenificha, kabla wazo halijamwingia, kesho yake asubuhi, usiku kwa usiku, Mungu anajua kesho asubuhi kuna wazo baya litamwingia Herode, na Herode atamuua Yesu akiwa mtoto. Mungu akaenda kwa Yusufu, akatuma malaika, we Yusufu, Yusufu unanisikia? Yuko kwenye ndoto. Sikiliza, kuna jambo linakuja baya juu ya huyu mtoto. Herode anataka kumwangamiza. Unaelewa maana yake? Anataka kumwangamiza. Sasa tunafanyeje? Sikiliza Yusufu, chukua mke wako huyu na huyu mtoto, nendeni Misri, nendeni Misri, muende mpaka Misri, mkakae huko. Kwa hiyo Yusufu kama alikuwa amekopesha watu leo, anategemea wadai kesho, hayo madeni kaacha, kawaacha nayo. Kwa nini? Amepewa assignment kwamba kuna kitu anatakiwa afiche. Kuna mtoto amezaliwa anatafutwa kuangamizwa, na Mungu analinda. Ndani ya huyu mtoto amebeba hatima ya ulimwengu. Akiangamizwa akiwa mtoto, ulimwengu hautakombolewa. Kwa hiyo Yusufu, beba mtoto kamfiche. Yusufu akatumika kama maficho ya Yesu. Herode wazo linamwingia, anafikiri amewahi, kumbe amechelewa. Anasema haiwezekani, wananiziaki mimi mfalme? Kwanza hawa ni wageni tu, na chinja tena, mchinje kuanzia mtoto mwenye miaka 2 wa kiume mpaka aliyezaliwa leo. Wakachinjwa watoto, walichinjwa. Usilete mchezo, shetani akiamua kutafuta atachinja watu, kwa sababu naye kuna sana bahatisha bahatisha. Achinja, akachinja, chinja watoto wengine, kamekutwa kamezaliwa kana miaka 2, shika nyonga, labda huyu ndio Yesu. Wakahakikisha wamechinja watoto wote miaka 2 mpaka aliyezaliwa na masaa 2 au dakika 5, chinja wote. Alipomaliza kuchinja akasema nimemaliza. Sikiliza, wakati adui anaingiliwa na wazo, anasema huyu mama Kabla hajapiga hii hatua, hakikisheni mnaangamiza. Yeye akijua amewahi, kumbe Mungu alishawahi.
Kumbe Mungu alishawahi. Sikiliza nikwambie, inawezekana shetani alikuwa na plani, anasema inapofika mwezi wa 4 kabla ya Pasaka, hakikisheni, hakikisheni. Kuna wamama wanasema Bwana asifiwe kwenye ukoo fulani, asiwepo mzima, asiwepo aliye mzima, kumbe asijue amechelewa. Bwana amewahi leo kabla ya Pasaka. Bwana amewahi leo kabla ya Pasaka, ili kuhakikisha huyu mama anakaa kwenye maficho. Na mimi ni maombi yangu kwa Mungu aliye hai kwamba kama kuna jambo linataka kuwaingia maadui zako, wanataka kujua namna ya kukuangamiza, Bwana na awahi, Bwana na awahi kwenye maisha yako, ili kuhakikisha kilichokaa ndani yako kisiangamie, kisipotee. Na mimi nina uhakika katika jina la Yesu, Bwana hajawahi kuchelewa. Bwana hawezi kuchelewa adui akawahi. Bwana anamuwahi adui kabla hajafika, na Bwana atakuwahi kwenye familia, na Bwana akuwahi kwenye uchumi, na Bwana akuwahi kwenye huduma, na Bwana awahi kwenye kipawa alichoweka, na Bwana awahi kwenye biashara, na Bwana awahi mahali ulipo, na Bwana awahi kwenye afya yako. Bwana awahi, Bwana akuwahi kabla adui hajafanya anachotaka kufanya.
Karawasha. Bwana akuwahi kabla adui hajafanya anachotaka kufanya. Barikiwa. Bwana akuwahi. Bwana akuwahi. Nasema tena, Bwana akuwahi. Nasema tena, Bwana awahi kwenye maisha. Bwana akuwahi kabla adui hajafanya,
Kabla adui hajakuangamiza, Bwana na awahi kwenye ile eneo. Wanasema tumemzofisha, wanasema hana nguvu tena ya kuomba, wanasema hana tena ujasiri, wanasema tumemkengeusha, wanasema ameshaanza na uzinzi, ameshaanza na uongo, sasa tunaenda kummaliza. Kabla hawajakumaliza, Bwana na awahi kwenye maisha yako, Bwana na awahi kwenye familia, Bwana na awahi, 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 awahi kwa watoto wako, awahi, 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 awahi kwa watoto wako.
Karabasha. Roho Mtakatifu anakuwahi. Kabla Herode hajaamka asubuhi kuja kutoa maamuzi ya kumfuata Yesu, Bwana anawahi usiku kwa usiku. Korabashaka.
Kuna watu watapewa mzigo wa kukuombea, hawakujui hata unaishi wapi, kwa sababu Bwana amewahi kwenye maisha yako. Oh, hata mtoto aliyekatiwa tamaa kwamba hawezi kuendelea mbele, hata mtoto aliyeambiwa ni mvuta bangi na shetani anasema muda wa kumnyonga umefika, kabla hajamnyonga Bwana na awahi, awahi, amuwahi huyo mtoto mahali alipo, amuwahi huyo kijana.
Bora mashaka. Unanielewa ninachosema? Bwana hatachelewa. Bwana atawahi, na usiogope. Mungu atainua watu wasiokujua unapoishi, kwa sababu anataka kuwahi. Anataka kuwahi kwenye maisha yako.
Wakati wanasema tunaiwahi hii ndoa, mahali ilipofika inaenda kuvunjika kabisa. Tumeshahakikisha tumewatenganisha, mke na mume wanaishi mbalimbali, kwa hiyo tunaenda kuharibu kabisa. Nataka niseme kabla shetani hajatimiliza hilo wazo, kabla hilo wazo halijakamilika, kabla hilo wazo halijatekelezwa, Bwana na awahi kwenye maisha yako. Bwana na awahi kwenye maisha yako. Jioni ya leo nisikilize, Bwana atakuwahi mahali ulipo. Kama shetani alijua amewahi, amechelewa, Bwana anakuwahi mahali ulipo. Bwana anainua watu kwa ajili yako. Bwana anainua waombaji. Bwana anainua watu watakaoomba, hata walijui jina lako. Oh, lakini wataomba, lakini wataomba kwa ajili ya ndoa, wataomba kwa ajili ya familia, wataomba kwa ajili ya watoto wako. Bwana anakuwahi kabla jambo baya halijatokea.
Hakuna mpango utatimia. Hakuna.
Hata kama uamini, amini kwa imani hii ninayokuambia katika jina la Yesu. Hakuna mpango utatimia. Unanielewa ninachosema? Hata kama imani yako ni ndogo, basi imani yangu na ya kwako tunaunganisha. Hakuna mpango utatimia. Hakuna mpango utatimia. Usiogope hayo yanayoinuka kama moto. Bwana atahakikisha na kuficha, na huo moto hautakuangamiza. Kama walisema wamemaliza kazi, hawajamaliza. Ndiyo kwanza kazi inaanza. Bwana hataacha jambo lake likaharibika. Yeye ni Mungu mwenye wivu, ni Mungu mwenye wivu, hawezi kuacha cha kwake kikaharibika. Yeye ni Mungu mwenye wivu mkubwa, hawezi kuacha kikaharibika. Hata kama umetoa unabii, hata kama umepanga kabisa kwamba usiku wa leo tunakutana naye, nataka nikwambie Bwana amewahi, amewahi. Uko hai kwa sababu Bwana amewahi. Unasikia neno hili kwa sababu Bwana amewahi. Uko hapa kwa sababu Bwana amewahi. Bwana amewahi. Bwana amewahi. Bwana amewahi. Bwana amewahi kwenye maisha yako. Simama kwa miguu yako. Korabasha. Rimandarabas. Unanielewa ninachosema? Bwana amewahi. Jesus. Funika macho yako, simama mahali ulipo. Simama mahali ulipo. Bwana amewahi. Karabashandarabas. Yes Lord, yes Lord. Bwana anakupa tumaini jipya. Mawazo yake ni amani kwako. Oh, kama shetani alikuwa amefanikiwa mpaka kukukatisha tamaa, lakini Bwana anainua tumaini jipya ambalo mpaka yeye atashangaa kwamba aliyekuwa amekata tamaa leo anatembea kwa ujasiri. Leo anasema Bwana yuko hapa. Korabashandarabas. Funika macho yako. Rimandarabasha. Rikonoroos. Nyenyekesha moyo wako mbele za Bwana na umwambie Bwana asante kwa kuniwahi. Wewe unaona tu hayo mazingira, lakini yako mabaya mengi sana kwenye ulimwengu wa roho. Lakini Bwana amewahi. Lakini Bwana amewahi. Lakini Bwana amewahi. Lakini Bwana amewahi na anataka kukuficha. Kama walizoea unapatikana sana, lakini watashangaa saa haupatikani. Kama wamezoea kukufuatilia, watashangaa kuliona wingu la Bwana likiwa limekufunika kwa upya kabisa. Kama wanajua kuna dhambi zimekuondolea hilo wingu, watashangaa kuona wingu limerejea. Unaona mwangaza kuliko ulivyokuwa unaona mwanzo, kwa sababu Bwana amekuwahi. Hii si kwa uweza wala kwa nguvu, bali ni kwa Roho wa Bwana. Korabashandarabas rimandarabakonda. Bwana uniwahi, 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 kabla wazo la adui la mauti halijatimia kwenye maisha yangu, na kabla wazo la adui la kuharibu kile ulichopanga kwangu halijatimia. E Bwana uniwahi, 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 uniwahi. Najua umeniwahi, lakini na uthibitishe hili jambo kwenye maisha yako. Mungu yuko hapa, Roho wa Mungu yuko hapa. Sema Bwana Yesu, jioni ya leo nimesikia neno lako kwenye eneo lolote ambalo nilikata tamaa na nikarudi nyuma, unirehemu e Bwana, unirehemu e Bwana, unisamehe Bwana. Nilifika mahali pa kuvunjika moyo na kuona kana kwamba huwezi kunisaidia tena, lakini jioni ya leo nimesikia neno lako lenye uzima kwenye maisha yangu. Ee Bwana, ninasimama mbele zako kwa ajili yangu mwenyewe na watoto wangu na uchumi wangu na hatima yetu. Ee Mungu liye hai, ninaomba rehema juu ya uovu wowote unaouona kwenye maisha yangu, unaonitoa mimi nisikae kwenye njia yako ili niweze kukosa msaada. E Bwana, jioni ya leo naomba
Sikia neno lako, nami nimeamini kwamba umeniwahi ili nisiangamie. Najua adui ana wazo baya juu ya maisha yangu, juu ya familia, juu ya watoto wangu, juu ya uzao wangu, juu ya hatima yangu. Lakini jioni ya leo umeniwahi Bwana, nami ninaomba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ukalibatilishe hilo wazo la adui kwenye maisha yangu ili lisiweze kufanikiwa. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, uniwahi Bwana, uweze kunitoa kwenye hayo mazingira ambayo adui anadhani atanikuta, anadhani atanipata, anadhani atanikuta nikiwa nimekaa kwenye hayo mazingira. Unitoe Bwana kama ulivyomtoa Yesu Kristo alipokuwa mtoto, wakati Herode anataka kumwangamiza, ulimtoa Bwana kwenye yale mazingira. Nami ninaomba katika jina la Yesu, unitoe Bwana kwenye ulimwengu wa roho juu ya hayo mazingira ambayo shetani ameplani, amepanga kwamba atanikuta na ataniangamiza. E Bwana, unitoe, ondoa uchungu, ondoa hasira, ondoa uasi, ondoa dhambi. Jina la Yesu, kwa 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 jina la Yesu. Sasa endelea kuomba, ingia kwenye maombi. Mpaka wewe unayenisikiliza, ingia kwenye maombi mahali ulipo, na wewe uliyeko mbele hapa, na Roho wa Mungu yuko hapa. Hizo roho zinazofikiri zimekuficha, hizo roho, huo uchungu na hayo mateso yaliyokaa kwenye maisha yako, hizo roho na huo uchungu, kwa jina Yesu, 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 sasa, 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 kwa damu ya Yesu aliye hai. Damu ya Yesu inapita ndani yako, damu ya Yesu inapita ndani yako, damu ya Yesu inakutoa kwenye hayo machinjio, kwenye hilo eneo ambalo shetani amekuwa akikukuta kwenye ulimwengu wa roho. Damu ya Yesu, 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 ndio, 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 ndio. Damu ya Yesu inakutoa, inakutoa. Hayo maagano na vifungo havitakaa, havitakaa. Haya, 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 haya. Fire on you, fire on you, fire on you, fire on you. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ndio, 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 ndio. Pokea mama breakthrough, pokea mpenyo ndani yako. Yes, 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 yes. Kwa jina Yesu, Bwana anafungua kwenye maisha yako. Kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, ndio, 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 ndio. Bwana nakutue mzigo, Bwana nakutue mzigo, Bwana nakutue mzigo. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho ya uchungu, roho mapepo mnaoleta ujumbe mbaya, toweka achia, toweka achia, toweka achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ndio, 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 ndio. Bwana anaondoa roho ya kukata tamaa, roho ya kukata tamaa kwenye maisha yako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, yes, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Moto, moto ndani yako, moto ndani yako, kwa damu ya Yesu. Yes. Shetani, hautazulumu maisha ya dada huyu kwa damu ya Yesu. Toweka. Yes. Hatima yake uliyoificha
Unaachia sasa. Unaachia sasa. Unaachia sasa. Kwa damu ya Yesu. Funguka. Yes. Roho ya kukatisha tamaa. Roho ya kukata tamaa. Toka. Toka. Achia kuanzia sasa. Achia kuanzia sasa. Achia kuanzia sasa. Yes. Yes. Achia kuanzia sasa. Achia kuanzia sasa. Achia kuanzia sasa. Fire on you.
Moto juu yako.
Fire on you.
Moto juu yako.
Fire on you.
Moto juu yako.
Yes. Fire on you. Yes.
Moto ulao.
Fire.
Moto ulao.
Yes. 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 Hayo maagano ya mashetani yanaachia ndani yako. Fire. Yes. Yes. Muombe, muombe, komboa nafsi yako kwa damu ya Yesu. Bwana akufungue. Bwana akuweke huru. Sasa kwa damu ya Yesu. Yes, funguka. Funguka sasa. Bwana anafungua maisha yako. Bwana anaondoa mateso. Bwana anaondoa uchungu. Bwana anaondoa uchungu. Toka. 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 Fire on you. Fire. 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 Yes. Fire on you. Yes. Aya, aya, aya. Aya, aya, aya. Aya, aya. Aya, aya. Achia. Achia nafsi ya binti kwa damu ya Yesu. Huyu mwanamke. Funguka. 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 Toka. Achia. Achia. Endelea kumwombea, mwombee. Stop, stop. Mwombee. Kwa damu ya Yesu. Aya, funguka dada. Funguka. Roho ya kukata tamaa kwenye maisha. Toka. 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 Kwa damu ya Yesu ndio. Kwa damu ya Yesu ndio. Aya. Aya. Ayo mazingira. Funguka. Funguka. Fire. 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 On you. Fire. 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 Kwa damu ya Yesu. Funguka mama. Funguka mama. Ayo mateso. Aya. Ayo mateso. Huo uchungu. Roho. Toka. Toka. Achia maisha yake. Achia maisha yake. Kuanzia sasa. Aya, achia. Aya, achia. Aya, achia. Toka. Kuanzia sasa. Bwana akufungue. Bwana akuweke huru. Funguka kwenye maisha yako. Funguka. Funguka. Kuanzia sasa. Funguka. Funguka. Yes. Kuanzia sasa Bwana akuweke alama ya ukombozi. Funguka. Funguka ndani yako. Fire! Hiyo milango ya roho ya kukatisha tamaa kuanzia sasa. Achia. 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 Now. Now. From now. Yes. Ponya nafsi yako kwa damu ya Yesu. Bwana akufungue roho yoyote ya uchungu na kukata tamaa. Toka kuanzia sasa. Bwana akukumbuke mama. Bwana aponye nafsi yako. Bwana akukumbuke. Bwana akukumbuke. Bwana akukumbuke. Bwana akufungue dada kwa damu ya Yesu. Fire.
Moto juu yako.
Fire on you.
Moto juu yako.
Fire.
Moto juu yako.
Kwa damu ya Yesu.
Moto ulao.
Kwa damu ya Yesu.
Moto ulao.
Yesu.
Moto.
Funguka.
Unateketeza.
Funguka dada. Funguka.
Ndio.
Funguka.
Toka kwa damu ya Yesu.
Funguka.
Toka kwa damu ya Yesu.
Funguka.
Toka kwa damu ya Yesu.
Haya, funguka.
Toka kwa damu ya Yesu.
Funguka. Nafuta hizo alama za mateso. Nafuta kwa damu ya Yesu. Funguka. Kuanzia sasa.
Kwa damu ya Yesu.
Funguka.
Kwa damu ya Yesu.
Funguka.
Moto ulao.
Fire.
Moto ulao. Moto juu yako.
Bwana akufungue. Bwana akuweke huru. Bwana akuweke huru. Mateso na uchungu.
Huo moto.
Kwa damu ya Yesu.
Moto juu yako.
Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Moto juu yako.
Funguka.
Moto ulao ndio.
Funguka.
Achia maisha yake.
Kuanzia sasa.
Toka kwa damu ya Yesu.
Damu ya Yesu. Damu ya Yesu iondoe. Naziba huo mlango. Naziba huo mlango. Naziba huo mlango. Kwa damu ya Yesu. Funguka. Kwa damu ya Yesu.